Basi Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Ruaraka, Bwana Yesu asifiwe! Ruaraka mjambo? Utalii hamjambo? Hebu nione kwa mikono, hebu nione kwa mikono. Tafadhali, tafadhali vijana, unajua mkiketi kwa hii kitu hatutaweza kuzungumza na hao wananchi. Tafadhali nawaomba tushuke, nawaomba tushuke tafadhali. Hiyo public address system haiwezi kufanya kazi wakati mmekalia juu. Tafadhali, please, tafadhali nataka niombe hawa vijana wateremke chini ndio tuweze kuongea na wananchi wa hapa Ruaraka. Na wewe huyu mtu arudishe hii gari nyuma kidogo. Wewe rudisha hii gari nyuma kidogo. Ruaraka hoye! Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametufikisha hapa Ruaraka siku ya leo. Songesha hii gari nyuma. Wewe songe mbele kidogo. Rudisha hiyo gari nyuma kidogo wewe. Huyu. Ndio tuweze kuzungumza na wananchi wa hapa. Hey, rudi nyuma kidogo. Nyuma wewe rudisha, huyu arudishe gari nyuma kidogo. Hey! Ai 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 ai. Panga hawa watu wa hapa iko balaa kubwa sana. Wewe songa, songa mbele. Haya. Sijui kama wale wananchi wanasikiza kule nyuma. Mnasikiza kule nyuma? Basi watu wa Ruaraka hamjambo tena. Mimi kwanza nataka niwashukuru wananchi wa Ruaraka. Nawashukuru wananchi wa Ruaraka kwa kutukaribisha hapa Ruaraka siku ya leo. Mimi nimefika hapa Nairobi kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa Ruaraka na Nairobi County. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Vile tumesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima Nairobi iwe mbele ya mambo ya maendeleo ya Kenya, ndio Nairobi isibaki nyuma. Na ndio sababu hii soko iko hapa leo. Mimi nimemwambia contractor wa hii soko, nampatia wiki 3 amalize, atoke, wananchi waingie ndani wafanye biashara. Wiki ngapi? Wiki ngapi? Wewe contractor, wiki 3 utoke hapa, wananchi wanataka kufanya biashara hapa ndani. Na mimi namwambia waziri, akimaliza kujenga hii soko kwa wiki 3 zijazo, a hand over kwa county government ya Nairobi. Ndio county government ya Nairobi ipange wafanyabiashara Waingie hapa ndani. MCA wetu, wewe na wananchi wa hapa mtapangana kwa hii soko, nyinyi mnajua vile mambo itaenda. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Nyinyi ondoeni magari ya polisi hii mingi, wananchi wakuja hapa tuongee na hawa. Hawa wananchi wakuje karibu. Wewe ondoa gari. Namna hiyo. Acha raia wakuja hapa. Hasla kupatikana area hii si kawaida. Ama ni aje jameni? Ni sawa? So kwanza mambo ya hii soko. Jambo la pili, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nimesema hii magari itoke, wananchi wakuja hapa. Ala, mimi nataka nione hao wananchi macho kwa macho. Ama namna gani watu wa dunia hii? Ruaraka hoye! Mbali na hii soko, mimi najua ya kwamba hapa Ruaraka pia bado tuko na shida ya mambo ya usalama. Wananchi wengi wanapoteza mali yao, vijana wengi wanahangaishwa na wakora, na ndio sababu mimi nimeamurisha IG wa polisi, hii police station ambayo iko hapa, Friday, tarehe gani? Friday ifanyiwe gazettement na askari waletwa hapa wachunge mali ya watu wa Ruaraka, kuwe na amani hapa Ruaraka. Na polisi wakikuja hapa wasikuje kuhangaisha wananchi, wakuje kuchunga mali ya wananchi na wachunge maisha ya mwananchi na wahakikishe ya kwamba kuna usalama. Vijana wa Ruaraka, vijana wa Nairobi waweze kufanya kazi. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Ruaraka kwa sababu mjumbe wenu Bwana Kajwang' aliniambia kuna shule imejengwa hapa. Mnanisikia jameni? Na mimi nataka nimpongeze. Amejenga shule hapa Ruaraka, na mimi nimekuja kumuongezea madarasa mengine 10 ndio watoto wa Ruaraka waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. Wananchi wa Nairobi na Ruaraka wapate mahali ya kusomesha watoto wao. Hii Nairobi, sikizeni watu wa Ruaraka, hii Nairobi bado kuna wanafunzi wengi hawaendi shule, na ni kwa sababu hakuna mashule ya kutosha. Na ndio sababu mwaka uliopita nilipatia wabunge wa Nairobi shilingi bilioni 1 kujenga madarasa 300 ingine katika Nairobi County. Na katika budget ambayo inakuja, mimi nitawaongezea tena shilingi bilioni 1 wajenge madarasa mengine 400 watoto wa hapa waweze kusoma. Ruaraka hoye! Si mnataka watoto wenu wasome jameni? Leo vile vile hii Nairobi hatujakuwa na Technical Training College ya kutosha. Leo nimeanzisha Technical Training College moja ambayo itasaidia vijana watoto wa Mathare na Ruaraka. Pale utalii tunajenga college ambayo tutaweka milioni 100 vijana wa hapa Ruaraka muweze kusoma ufundi, musome teknolojia, muchangie katika kupeleka Kenya mbele na pia mjisimamie ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ruaraka hoye! Jambo la tatu, mimi nimekuja pia kuanzisha program ya affordable housing. Hii Nairobi County, program yetu ni kujenga nyumba 100,000 na tunahitaji vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Ruaraka mko tayari ama mko tayari? Vijana wa Ruaraka mko tayari? Mutaungana kujenga affordable housing. Leo nimeanzisha nyumba 5,000 hapa. Mwende mujipange. Tunahitaji mason, tunahitaji plumbers, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji watu ya mkono, tunahitaji quantity surveyors.
Kila mmoja wenu aende ajipange na ajira hapo bwana. Sijui kama tunaelewana Ruaraka. Ruaraka tunaelewana? Jambo la nne, jana nilianzisha program kubwa, program ambayo itahakikisha ya kwamba Nairobi hii tunaweka usafi. Ile program ya Nairobi River Regeneration. Hiyo Nairobi River Regeneration tunataka vijana wengine 40,000 wa kutusaidia katika ile program ya kazi mtaani ama kazi Climate Works. Mtusaidie. Vijana, mko tayari ama mko tayari bwana? Vijana wa hapa Ruaraka mko tayari? Mnataka tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Basi mwisho tumekubaliana, wangwana wa Ruaraka, tumekubaliana ya kwamba katika hii Kenya, kwanza tukianza na hapa Nairobi, tumesema tunapiga marufuku siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya migawanyiko na siasa ya ubaguzi. Tunapiga marufuku kwa Kenya, tukianza hapa Nairobi. Ndio nimekubaliana na Baba Raila Amolo Odinga, tumesema tunafunga kurasa ya siasa ya ukabila katika taifa letu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Ruaraka, munasema tuendelee na ukabila ama tufunge? Mnasema tufunge? Muko tayari tuungane, tushirikiane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si ni nguvu jameni? Mnasema tuungane pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuunganishe Kenya. Hebu nione wanasema tuungane jameni, watu wa Ruaraka na watu wa Rairo. Basi mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Mimi nawapenda sana. Mimi nawalombotof na mimi nawatakia heri jameni. Sawa?